Nipo na DOLLY sasa hivi ameingia miguu yote kwenye filamu. Mambo safi.
Salama, fresh kabisa.
Hongera sana kwa kazi.
Asante sana, nashukuru sana.
Sasa hivi ina maana umeingia miguu yote kwenye filamu.
Exactly. Sijaribu, sasa hivi nimeingia, nafanya kazi.
Ikatokea labda pengine msanii na ngoma yake, hiyo nafasi ipo au umeshatoka kwenye Vixen, una focus tuna tamthilia na filamu?
Unajua unapokuwa msanii, unaweza ukawa video vixen, ukashuti movie, ukafanya uchekeshaji, kuna mambo mengi ya kufanya, kufanya matangazo. Kwa hiyo ikitokea nafasi ya msanii, tumeongea, tumekubaliana, pesa iko mezani, naweza kufanya.
Bila shaka pengine gharama ni kubwa sasa kwenye Vixen ili kumpata DOLLY, kwa sababu pengine huko kwenye filamu unalipwa pesa nyingi, so lazima kidogo DOLLY ipande pia kule kwenye muziki.
Yeah, iko hivyo. Sitohitaji pesa ndogo, nitahitaji pesa ambayo naona naweza kufaa kufit kwenye video yako. Tukishindwana hiyo ni biashara, hamshikiani fimbo wala nini. Yes.
Sawa. Upo kwenye Yolanda, tamthilia mpya. Nataka uniambie umecheza kama nani humo na unaitwa nani ili watu waweze kuelewa pia.
Kwenye series ya Yolanda nimecheza kama Salha, mtoto wa familia ya kitajiri wa pekee, daddy's daughter. Yes.
Mtoto wa kishua humo ndani.
Yeah.
Nafasi pengine ya kucheza kwenye Yolanda uliipataje? Kati wewe na Johari pengine mlikutana wapi na vitu kama hivyo?
Mimi ni mtu ambaye nishafanya vitu vingi kwenye social media, watu wananiona, wananifuatilia, nimeshafanya music video. Kwa hiyo I mean kampuni ya Lokoma ilikuwa inaniona. Nishafanya kazi kwenye maeneo mbalimbali, series mbalimbali, huko DSTV kwenyewe kuna series nishatokea tokea, Pazia imeshaisha, Uba na nini. Kwa hiyo ni yule mtu ambaye wanamfahamu yupo kwenye industry, anafanya hizi kazi. Kwa hiyo nilipigiwa simu na DOP, nikaitwa ofisini, tukaongea biashara.
Nilikuwa naongea na Diva Donald nikamuuliza wewe kwenye uigizaji umeingiaje? Akasema tu watu walikuwa wanamuona muonekano, ongea yake, wakamuona kabisa anaweza kucheza. Kwa upande wako wewe nafasi ya kuanza kuigiza uliipataje? Ni kama hivyo watu walikuona muonekano wako au ni kitu ambacho tangu zamani ulikuwa unakipigania?
Uigizaji ni kitu ambacho nilikuwa nakifikiria, lakini unapokuwa unafanya music video ni kama una act. So nilikuwa nafanya music video ili kufikia hapa nilipofika, na Mwenyezi Mungu amenisaidia, music video imenitoa, nimefahamika na Watanzania na maproducer wanaoandaa series waliniona, ndipo wakaona hii ni cast inaweza kufit kwenye baadhi ya kazi zetu. Na ndo ndipo nilipoanza kupokea simu na kuanza kufanya kazi za sanaa za uigizaji.
Ukimwangalia DOLLY ambaye alikuwa anafanya Vixen na huyu ambaye anafanya tamthilia kwa sasa, hebu nipe tofauti hawa DOLLY wawili wa kipindi kile na huyu ambaye tunamuona katika Yolanda.
DOLLY ni yule yule. Nidhamu iko pale pale, naishi na watu vizuri vile vile, hamna ambacho kimenibadilisha, lakini na grow when it comes to mafanikio niliyokuwa nayo nyuma na sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, napiga hatua. Hiyo ndo tofauti naweza kusema. Lakini DOLLY ni yule yule, likija kwenye swala la kazi anazidi kuongeza vitu vipya, wanazidi kumuona kwenye kazi tofauti, character tofauti na vitu kama hivyo.
So kimaokoto kidogo mambo si mabaya kwa sasa.
Yes, cause kwenye the more unakuwa, the more brand inaongezeka, ndo the more unapata pesa. Yeah.
Mara ya mwisho, video yako ya mwisho ni ipi kucheza kama utakuwa unakumbuka?
Rayvanny Beka Flavour. Rayvanny ndio ilikuwa ya mwisho. Yeah.
Nataka unipe impact ya video ile ya Tekero ya Marioo na Rayvanny kwenye kazi yako. Ilikuwaje?
Ilikuwa ni kubwa sana na ndio ilikuwa video ambayo imenifanya mimi Watanzania wakanijua kiukubwa. Namshukuru Rayvanny mpaka kesho kwa kuniona na kunihitaji kwenye video yake. Pale ndipo safari yangu ya sanaa kiukubwa ilipoanzia. Yeah.
Nataka nijue mwendelezo kwenye sanaa yako sasa ya uigizaji. Mipango ikoje kuendelea kufanya kwa ukubwa zaidi, au kuna muda utafika utapata pesa fulani utaacha kuigiza, utafungua masaluni labda mabiashara mengine na vitu kama hivyo?
Mipango siku zote huwa ni private. Nina mipango mikubwa, nafikiria vitu vikubwa, lakini naomba hiyo mipango ibaki kwenye moyo wangu na Mwenyezi Mungu na juhudi zangu. Zitakapokuwa ndipo nitakapoanza kuzifanya kwenye macho ya watu. Tuna maadui wengi sisi ambao tuko kwenye social media. What if nikatoa kile kitu ambacho kipo kwenye akili yangu? Yeah.
Ila hautaacha uigizaji.
Siwezi kuacha kwa sababu saizi niko hapa, labda nitaongeza tu mambo mengine. At the same time nafanya uigizaji, at the same time na invest kwenye biashara, at the same time nipo huku, lakini nimeshaamua kuingia huku, nitadili huku mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapo nionyesha misingi mingine, lakini kwa sasa akili yangu and everything nimefocus kwenye sanaa. Yeah.
Safi. Moja kati ya interview yako nilisikia ulikuwa unaelezea maisha yako ya nyuma wakati unafanya kazi kwenye baa na vitu kama hivyo. Alitokea mzee, ni mtu mzima yule,
Alikuwa sio mtu mzima sana.
alitokea mshikaji akawa anakutaka, akakupa tuseme pesa milioni 1, uliikataa. Nataka uniambie, kwa sababu wewe ni mwanamke mrembo una majukumu mengi vile vile, pia uvae ufanye nini, ni ngumu sana pengine kuona binti ambaye anajitafuta kukataa pesa nyingi kama hizo. Uliwezaje pengine kuweza kutoka katika huo mtego?
Kwenye maisha yangu hamna kitu ambacho naogopa kama skendo, CV mbaya, kumpa mtu content ya kunizungumzia mimi kiubaya. Nilisema ni wanawake wote wamefanikiwa kwa kupewa pesa na wanaume? Hapana. Hao ambao wamefanikiwa bila kupewa pesa na wanaume wamewezaje na mimi nishindwe? Kupewa pesa na mwanaume haimaanishi mwanaume wangu mimi asinipe hela. Huko aliko asije akadhani hela sitaki, nataka tu aendelee kunifanyia miamala. Lakini nazungumzia ile mtu anakuambia like nakutaka na milioni 2, nakutaka na milioni 3. Huyo amekutaka na milioni 3 utakubali. Atakuja kumtafuta mwingine, atamwambia nenda, mimi nilimpa milioni 3. Atakupa tena milioni 3. Ataenda kumwambia mwingine, kuna mwingine wewe omba hawezi kukatalia. Atakuja milioni 2 utakubali. Kwa vile unavyoenda grade inazidi kupungua. Kwa mimi hicho kitu ndo sikitaki. Nimeshakutana na hivyo vitu vingi sana, sio baa tu, hata maisha yangu ya kawaida kila siku. Kila siku nakutana na hivyo vitu. Mimi nikutane na mtu nipendane naye anipe hela kimapenzi kama mpenzi wangu. Ila sitaki mtu anitafute ananiambia let's go somewhere, nitakulipa kwa muda wako na nini. Ona nichukuliaje mimi? Mimi ni biashara. Why? Mimi nishakataa vitu vingi. Sitaki kuzungumziwa, sitaki watu wawe na access ya kunizungumzia, sitaki. Na nawaambia watu wasinitafute wakaniambia kuna dau kiasi fulani, nenda kafanye kitu fulani. Niacheni, msinitafute kwa kunitega. Niwe na mtu anitongoze, nimemkubalia, nimemtaka mwenyewe, tutakuwa wote. Na utakachokifanya utakifanya pale kwa mapenzi, ila sio kupanga bei.
Dolly, wewe ni mfano wa kuigwa kwa warembo wengi mjini. Ni mtihani mkubwa sana ambao mnapata. Kama utakuwa unakumbuka, labda ni pesa gani nyingi ulizikataa au kitu gani kikubwa ulikataa kwa mwanaume ambaye alikuwa anakutaka ukasema hapana, kwa sababu huyu amenichukulia poa, siwezi kuwa naye. Ni kiasi gani cha fedha ambacho ulikataa?
Pesa ni za hizi tu za kila siku. Sometimes unapata majaribu kweli, unakuta una uhitaji na pesa lakini unakataa. Ndio hizo hizo milioni 3. Mtu anakuambia labda njoo nusu saa nakupa milioni 3. Wewe imagine kwa nusu saa milioni 3. Wewe tu wewe yani. Mtu amekutafuta hapa. Nusu saa umekaa hapo unafanya interview nusu saa. Sio, unaelewa? Kwa hela ni hizi za kawaida, lakini imagine leo mtu ameniambia nusu saa, sio leo. Tuseme amekwambia labda saa tano tano hivi asubuhi, nusu saa kuna milioni 3. Umeenda umerudi umeoga umelala mzima wa afya. Akija mwingine usiku wa milioni 3. Mbona niko fresh? Mbona kama najiweza? Nguo ziko wapi?
Milioni 6 hiyo per day.
Acheni, tuko na maisha baada ya kutamba hapa duniani, kuna mbinguni pia.
Sema naamini kuna watu wanaweza wasiamini kile ambacho nakizungumza. Hivi kweli yule anaweza akataa milioni 3?
Wananitukanaga sana sana, naonaga wanaongea wananitukana. Mimi I don't care, I live my life. Siongei ili Watanzania wanipende, siongei ili nionekane niko na positive mindset. Hapana, ni mimi tu, ni mimi na huwa namuomba Mungu kwa sababu majaribu yako mengi. Mwenyezi Mungu anisaidie niishi kwenye hii misingi ambayo naishi.
Kwa Dolly pesa si kitu, yeye anaangalia kwanza utu.
Na mapenzi.
Utu na mapenzi, huruma, utu, mapenzi, huruma.
Tofauti sana. Ndio wanasema ni mfano wa kuigwa.
Nashukuru. Watakaoweza kuiga wataiga.
Ila wapo.
Ya wapo, wasishtuke na maisha ya mtandaoni, wasishtuke na mawigi, wasishtuke kuona mtu ana gari zaidi ya moja. Watumie tu kama chachu ya mafanikio, wafikirie positive ku hustle. Ila ukipata mwanaume ana uwezo, amekupenda, anahitaji kuinvest, pale hujiuzi. Pale uko wewe umeamua kuwa na maisha yako. Yeah.
So DM yako imejaa sana washua kule.
Kawaida mimi ni mtoto wa kike, kutongozwa kupo kila itwapo leo, kwa it's normal. Yeah.
Kwa siku pengine kwa haraka haraka kuchungulia zinaingia DM ngapi?
DM ni nyingi, kuna muda mwingine hata huwaga siangaliagi. DM ni mzito kidogo.
Kuja ofa za kutosha huko.
Mtu anakutumia tu message, nitumie namba yako nikutumie lunch na nini, kawaida. Ukiamua unaweka.
Sawa, naona una pete kwenye kidole hapa. Ni pete ya uchumba eh?
Hapana, nimevaa tu rembo. Yeah. Yes, sijavalishwa na mtu. Yeah.
Mipango ya hatua hiyo ya kuvalishwa pete ya uchumba
Hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
lakini mna plani eh?
Ukiisha kuwa kwenye mahusiano na mtu unakuwa na plans, unakuwa una wish kuwa na familia, una wish kuwa engaged, una wish kutolewa posa. Mimi ni mtoto wa kike, natamani kuwa na familia, na watoto, na mume. Kwa hizo procedure zote lazima mwanamke uzifikirie, ila kwa sasa hakuna aliyenivalisha pete. Yes.
Basi tuseme asante kwa muda wako.
Asante pia. Bye bye.
Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.